Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
E bana, hii ikiwa ni time nyingine tena ya Stories za Town. Mimi naitwa Nicky Tozi. Big shout out kwako wewe tayari umekwisha kusubscribe hapo chini, umetisha sana. Lakini pia kama bado hawaja subscribe, nafasi bado unayo, subscribe sasa ili wa kwanza kupata stori zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Sasa nikifungua kurasa Stories za Town leo nakuletea story kuhusiana na msanii wa muziki wa Bongo Flava Baraka the Prince. Nadhani wengi mnamfahamu Mwamba, na kiukweli Mwamba kuna kipindi aliondoka na kijiji chake, yani alikuwa anafanya kazi vizuri sana, though kuna kipindi akaja kaa amepoa fulani hivi akaa amepotea, lakini sasa hivi naona anarudi kwa kasi ya 5G na of course anatoa kazi zake kadhaa ambazo zinafanya vizuri. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii huyu ameandika kitu ambacho nimeona baadhi ya mashabiki wamemwataki, wengine wamemsifia kwa kile ambacho amekisema, lakini pia nikirejea kwa mwaka 2024 kiukweli wasanii wa muziki wa Bongo Flava wametoa kazi sana. Naweza nikasema wasanii wa muziki wa Bongo Flava kwa mwaka huu 2024 24 kumradhi, ni mwaka ambao wamefanya kazi kubwa sana. Tukihesabu kama EP zimetoka nyingi sana kwa mwaka huu 2024. Tukizungumzia album zimetoka nyingi sana, mfano kama mwezi huu wa 12, 11 kuna album kama mbili tatu zimetoka. Tunamzungumzia hapa Vanny Boy ameachia album yake ya The Big One, lakini pia Marioo ameachia album yake ambayo inafanya vizuri sasa hivi kwenye music digital platform mbalimbali hapa Tanzania, album ambayo ameita jina la The Gori Sana. Of course tukizungumzia kwenye EP, Ibra naye ameachia EP yake ambayo ameipa jina la Air Piano ambayo kiukweli nayo inafanya vizuri sana. Tukirudi kwa Alikiba naye aliachia EP yake ya The Starter. So you can see how much hawa wasanii wamefanya kazi, lakini pia mapokezi ya hizi track zao, hizi nyimbo zao yamekuwa ni makubwa sana ukilinganisha labda na miaka mingine, kwa sababu the more siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo demand au Watanzania au mashabiki wanataka kuona kazi nzuri, hivyo inawafanya wasanii wawe na chachu ya kutoa kazi kali nzuri. Na hata ukitazama kwa sasa hivi naweza nikasema kwa miaka hivi karibuni wasanii wamekuwa wakiinvest sana kwenye production. Ukiangalia hata video zao unaona kabisa these people wameweka mpunga kweli kweli, ili mradi tu kuweza kufikia au kuweza kuwafanya mashabiki zao wafurahie kile ambacho wao wanakifanya, au sio? Sasa nikirudi pia hata kwa wasanii kawaida ambao hawajatoa album, wametoa track zao tu za kawaida. Mfano kuna Harmonize ametoa track kadhaa ambazo zimefanya vizuri, Alikiba, wakina Zuchu na wengineo. Though Zuchu ametangaza siku ambayo ataenda kuachia album yake kabla mwaka kupinduka, lakini pia tumeona baadhi ya wasanii nao wanatangaza kwenda kuachia EP zao. Mfano Chinokidd anaenda kuachia EP yake hivi karibuni kwa nyumbani kwao Morogoro. So you can see how much these people wameamua kuinvest au wameinvest sana kwenye huu mwaka 2024. Sasa hiki ambacho amekisema Baraka the Prince ndio imekuwa story ya town, kwa sababu nimeona baadhi ya watu wakimuataki na kusema kuwa huyu mwamba mbona hajawahi kusema kitu positive, kila siku anawaponda wasanii wenzake, you understand eh? Lakini pia kuna baadhi ya watu wao wamemsifia na kusema kuwa kweli brother, hicho ulichokisema ni ukweli mtupu, kwa sababu kwa mwaka huu 2024 wasanii hawajafanya kazi. Yani kuna watu wapo kwa ajili ya kukosoa tu, yani wenyewe waga asifiaji, wao ni wapo kwa ajili ya kukosoa though. Kwa game nadhani kitu kizuri pia kwa sababu inawapa chachu wale wasanii kupambana zaidi. Sasa kupitia kwenye Insta story ya msanii wa muziki huyu wa Bongo Flava Baraka the Prince, yeye ameandika hivi: albamu zao mbaya, EP zao mbaya, nyimbo mbaya, wakiambiwa ukweli wanatuma manyumbu aka mashabiki wa vijijini kuja kuwatetea kwenye comment. Yani kidizani kama Baraka the Prince anasema kuwa albamu zao mbaya, lakini pia hata EP zao ambazo zimetoka kwa mwaka huu na nyimbo zao ambazo zimetoka kwa mwaka huu zote ni mbaya. Alafu hawa hawa wasanii ukiwaambia ukweli wanawatuma mashabiki alafu mashabiki wa vijijini wanakuja kuwatetea kwenye comment. Sijui namuelewa vizuri Baraka the Prince. So kidizani kama Baraka hajavutiwa na track au ngoma ambazo zimetoka mwaka huu, lakini pia album na EP hazijamvutia kabisa, zote ni mbaya. Sijui unaendelea vizuri. Yaani mwamba hakuna hata moja ambayo imemvutia, hajavutiwa hata na moja, yani zote ni mbaya. Hebu hili swala nilirudishe kwako shabiki ambao unatazama sasa hivi, unakubaliana na Baraka the Prince kuwa track ambazo zimetoka mwaka huu 2024 au kipindi hiki zote ni mbaya? Lakini pia ni kweli kuwa hata album ambazo zimetoka hivi karibuni zote ni mbaya. EP Zote ni mbaya, hakuna EP bora, hakuna EP nzuri yenye ngoma kali, hakuna album yenye ngoma kali. Kumbuka wasanii ambao wametoa hizi album ni wasanii heavy A-list hapa Tanzania. What do you think about that? Unaungana na Baraka the Prince? Hebu dondosha comment yako hapo chini na uniambie ni unadhani Baraka the Prince ana chuki au alichokisema kina ukweli ndani yake kwamba EP na album na nyimbo zilizotoka hivi karibuni zote ni mbaya? Lakini pia nakupa challenge nayo ambayo unatazama sasa hivi, niambie wimbo wa mwisho wa Baraka the Prince kutoa ni upi? Okay, bana, mimi nakupa nafasi ya kucomment hapo chini na kutuambia kile ambacho unafikiria, lakini pia wakati unafikiria kuniambia unachofikiria kuhusiana na hiki ambacho Baraka the Prince amekizungumza, naomba nikupe mchongo kutoka PMBet kwa sababu hawa jamaa bwana wanatoa magari jamani. Ai! Na hili jua la da, imagine umejishindia pale Nissan X-Trail unaendesha na hili jua ndani amefunga kiyoyozi na nini. Ni rahisi sana, unachotaka kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Huko utacheza games mbalimbali, kuna Aviator na kuna michezo mingine mingi sana. Nenda kajisajili, kacheze hizi games na pesa ni kuanzia shilingi 500 tu. Imagine shilingi 500 inaweza kukufanya ukaendesha gari mjini. Usiseme sijakwambia. Mimi naitwa Nicky Tozi, hii ni PMTV2. Mpaka baadaye, bye bye.